Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuangalia msamiati wa ukoo. Vile vile tutasoma kifungu. Kifungu ambacho tutasoma kinahusika na ukoo. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza familia, na nilielezea kwamba neno familia ni sawa na ukoo. Maanake ni kwamba ni kundi la watu walio na uhusiano wa karibu. Kwa hivyo neno ukoo sawa na familia. Ukoo ni sawa na familia. Na kumbuka kwamba hapo awali tulisema kwamba familia ni kundi la watu, kundi la watu walio na uhusiano wa karibu. Uhusiano wa karibu. Kwa hivyo neno ukoo ni sawa na familia. Unaposema yule ni wa ukoo wetu ama yule ni wa familia yetu. Kwa hivyo leo tutaweza kusoma kifungu ambacho kinazungumza kuhusu ukoo. Tukianza, watu hawa ni familia moja. Baba na mama wana watoto. Baba na mama wana watoto. Babu na nyanya wanamuita mtoto wa mtoto wao mjukuu. Babu na nyanya wanamuita mtoto wa mtoto wao mjukuu. Babu na nyanya wanamuita mtoto wa mjukuu kitukuu. Babu na nyanya wanamuita mtoto wa mjukuu kitukuu. Baba yake babu. Kumbuka vile vile babu huwa na baba. Nyanya huwa na baba. Babu huwa na mama. Naye nyanya huwa na mama. Kwa hivyo tutaweza kutambua majina ambayo yanajulikana pale. Baba yake babu anaitwa babu mkuu. Baba yake babu anaitwa babu mkuu. Mama yake nyanya anaitwa nyanya mkuu. Mama yake nyanya anaitwa nyanya mkuu. Wajukuu, vitukuu, babu, nyanya, haya ni majina ya ukoo. Mwisho wa kifungu. Kwa hivyo tutaweza kuangalia majina haya ya ukoo tuweze kutambua nani ndiye nani. Basi tutaanza kwa kujifunza ama kujikumbusha majina ambayo tulikuwa tumeweza kuyatambua hapo awali, ndiposa tuweze kupata majina ambayo ni mapya kwa siku ya leo. Kwa hivyo tutaweza kujikumbusha kwa kuanza na baba, maana tumeeleza kwamba baba na mama wana watoto. Kwa hivyo tutaweza kutambua baba ni nani. Tutaweza kumtambua baba, vile vile tuweze kumtambua mama ni nani, kisha tuweze kuendelea na hao wengine. Kwa hivyo tukumbuka hapo awali tulieleza kwamba baba ni mzazi wa kiume. Baba ni mzazi wa kiume, naye mama ni mzazi wa kike. Mzazi wa kike. Isitoshe, tumeelezwa pale kwamba kuna babu na nyanya. Kwa hivyo ni vyema tuweze vile vile kujikumbusha babu ni nani na nyanya ni nani. Kwa hivyo tutaanza na babu. Babu ni mzazi wa kiume wa baba ama wa mama. Huyu ni mzazi wa kiume wa baba ama mama. Mzazi wa kiume wa baba ama mama anaitwa babu. Na nyanya tulisema kwamba ni mzazi wa kike wa baba ama wa mama. Mzazi Wa kike wa mama ama wa baba anaitwa nyanya. Isitoshe, kwenye kifungu tumeelezwa kwamba kuna mjukuu. Mjukuu. Je, mjukuu ni nani? Mjukuu ni mtoto wa mtoto. Mtoto wa mtoto wako. Mtoto wa mtoto wako. Kwa mfano, wewe ukiwa pale, babu na nyanya wanakuita wewe mjukuu. Wewe ni mjukuu wa babu na nyanya. Wewe ni mjukuu wa babu na nyanya, maanake kwamba wewe ni mtoto wa mtoto wao. Kisha tuna kitukuu. Kitukuu, vile vile tumeelezwa kuna kitukuu. Je, kitukuu ni nani? Kitukuu ni mtoto wa mjukuu. Mtoto wa mjukuu. Mtoto wa mjukuu anaitwa kitukuu. Maanake ni kwamba wakati ambapo wewe utaweza kufanikiwa upate mtoto, basi nyanya na babu watamuita mtoto yule kitukuu. Yule mtoto atakuwa kitukuu. Vile vile tuna babu mkuu na nyanya mkuu. Tuna babu mkuu. Je, babu mkuu ni nani? Babu mkuu ni baba yake babu ama nyanya. Baba ya babu au nyanya anaitwa babu mkuu. Isitoshe tuna nyanya mkuu. Je, nyanya mkuu atakuwa nani? Basi nyanya mkuu atakuwa mama ya babu na nyanya. Nyanya ya babu na nyanya anaitwa nyanya mkuu. Kwa hivyo tuna wajukuu, vitukuu, babu, nyanya, wote ama haya yote ni majina ya ukoo. Majina ya ukoo. Haya yote ni majina ya ukoo: wajukuu, vitukuu, babu, nyanya, haya yote ni majina ya ukoo. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye zoezi ambalo ni maswali. Maswali haya tutayajibu kutokana na kifungu ambacho tumekisoma. Na tukianza na swali la kwanza. Swali la kwanza, babu au nyanya anakuitaje wewe? Babu au nyanya anakuitaje? Babu au nyanya anakuitaje? Kisha tupate swali la pili. Mtoto wa mjukuu anaitwaje? Mtoto wa mjukuu anaitwaje? Kisha swali la tatu, baba wa babu huitwa nani? Baba wa babu Nani? Kisha swali letu la nne, mama ya nyanya huitwa nani? Mama ya nyanya huitwa nani? Kisha swali letu la tano ambalo ni la mwisho, mama wa baba huitwaje? Mama wa baba huitwaje? Kwa hivyo utaweza kuyajibu maswali haya. Babu au nyanya anakuitaje wewe? Mtoto wa mjukuu anaitwaje? Baba wa babu huitwa nani? Mama ya nyanya huitwa nani? Mama wa baba huitwaje? Kwa hivyo utaweza kuyajibu maswali haya kulingana na namna ulivyoelewa kifungu ambacho tulikisoma na namna ulivyoelewa jinsi nilivyoelezea. Na baada ya kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ukoo. Tumeweza kutambua majina ya ukoo. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.